Washukiwa watano wa mauaji ya mwanamitindo Edwin Chiloba watasalia kuzuiliwa kwa siku 21 kabla ya kesi yao wakisubiria kukamilishwa kwa uchunguzi wa mauaji.
The respondents who are in police custody were arrested on the 7th and 8th of this January 2023. I'm asking this honorable court to grant me 21 days to enable me complete the investigations because of the following grounds: that a post-mortem is yet to be conducted on the deceased.
Watano hao Jactone Odhiambo, Ramsey Chepwao, Jean Ochieng, Emmanuel Omondi na Denis Litali wamefikishwa mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Richard Odenyo na upande wa mashtaka ukiomba watano hao kuzuiliwa wiki 3.
That the respondents in their statements stated to have assisted in moving a metallic box that had been stuffed with the deceased body.
Inspekta Mumba ambaye anaongoza kikosi cha uchunguzi wa mauaji ya Edwin Chiloba aliambia mahakama kuwa hawajachunguza kwa kina nyumba alimokuwa anaishi Edwin Chiloba na gari lililotumika kutupa mwili wake. Kabla ya kifo chake, mwenda zake Edwin Chiloba anadaiwa kuwa na mshukiwa mkuu wa mauaji yake Jactone Odhiambo katika mojawapo ya maeneo ya burudani, video ambayo Inspector Stephen Mumba amesema kuwa maafisa wa DCI hawajazuru klabu eneo hilo na kuchukua video ya CCTV, huku pia simu iliyotumiwa na Edwin Chiloba kabla ya kifo chake ikiwa bado haijapatikana.
Tunashukuru Mungu kwa umbali huu ambaye tumeona hakika serikali yetu ya Kenya inafuatilia mambo yake. Mambo ya kotini imebidi tukuja tukamwacha pale mochari kwa uchungu, lakini hakika tunaona serikali yetu ya Kenya inatusaidia. By that 21 days ambaye polisi wameomba, nina uhakika at the end of the day kuna light na Edwin atapata justice. Yeah.
Hata hivyo, familia imeshikilia msimamo kuwa Edwin Chiloba, ambaye familia yake ilimjua kama Edwin Kiprotich Kiptoo, alikuwa mwenye maadili mema na kuwataka Wakenya kuepuka dhidi ya matamshi mabaya.
Sisi kama familia tumejua mtoto wetu alikuja university, ako fourth year. Mambo mengine ambayo tunaona kwa social media hatujui. He was brought up as a Christian. High school Kimuron, St. Francis Kimuron, alikuwa anaitwa pastor. Alikuwa student leader akiongoza mambo ya YCS. So hii mambo ingine tunasikia hatujui, tumeonea media, tumeonea social media, na ninaomba Wakenya just be fair, be fair for us, kwa sababu kuna mtu anaweza taka mtoto yake akuwe hivyo. Just be fair, hatujui hiyo mambo na mtoto wetu ameuawa. Tunataka tu justice, nothing more, just justice, na muwache rest in peace. Yes.
Mwili wa Chiloba ulipatikana umetupwa kando ya barabara ya Kipenyo Kaptinga baada ya mhudumu wa bodaboda kuripoti kuona gari ambalo halikuwa na usajili kutupa mwili huo eneo hilo na kutokomea. Wakati maafisa wa polisi walipowasili katika eneo la mkasa, waliupata mwili wa Chiloba ukiwa umeanza kuoza ndani ya sanduku la chuma.
Na kweli tunasema asante, msimame na sisi mpaka tuone kwamba justice imefanyika kwa Edwin ambaye hakuwa na neno na mtu, hata huyo mwenye aweza kumua, I'm very sure hajawahi mkosea juu yeye hajawahi kosea mtu yeyote kwa maisha yake. So mi tunaambia brother yangu, rest in peace. We loved you but the enemy destroyed you, but God will help us. Yes.
Upasuaji wa mwili wa Chiloba unatarajiwa kufanywa wiki hii. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.